Haleluya, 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 haleluya. Uliza neighbor wanakuitanga nani? Mwambie itatendeka. Hai, kile wanasemanga kitabadilishwa because our God is able to change things for us. Haleluya. Walisema haitawezekana, itawezekana kabisa. Wataamka asubuhi moja wakuangalie, waulize, haya, tuseme ni fulani amebarikiwa namna hiyo, because God knows how to bless his people. The thing is, believe in him, trust in him, follow the direction of God, for it is possible to happen in Jesus' name. I say it is possible to happen in Jesus' name, for there is nothing impossible with our God. In Jesus' name. Tusimame tuombe. Simama ukiinua mikono yako mbele zake Mungu. Palipo Yesu yote yanawezekana, palipo Yesu yanawezekana, palipo Yesu
Yote yanawezekana
palipo Penda kile uliona kama hakiwezekani, nataka uamini Baba anakitenda in the mighty name of Jesus. Kama ni watoto kusoma kwao, Baba atakutendea. Kama ni huyo mume kubadilika kwake, Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Kama ni maeneo ya kazi imeshindikana, hakuna mapato, kazi haiendi vizuri, Baba yetu anaweza kukutendea. Our Father, our Father, tunakuja mbele zako Daddy, maana tunaamini wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye unayetupenda, na kwa imani tunalipokea neno lako ya kwamba yote yanawezekana, hakuna lisilowezekana. Yale yaliyotushinda Baba yetu unaenda kututendea, na hata wakati huu na muhula huu, in this season of life, it is our prayer that, oh my Father, you are going to make a way in our lives. You are going to Redeemer to bless us. You are going, Lord, to enable us in the mighty name of Jesus. Hata katika sehemu ya familia ambako wapendwa wamelemewa sana, huyu amekuwa na ndoto ya maisha yake, amejaribu muda mrefu, imeshindikana. May it happen in a time. Naomba ikatendeke kwa wakati huu kwa jina la Yesu. Maono ya huyu isififie, mahali aliona atafika, Bwana mfikishe. Maana Bwana unaweza, maana Bwana unaweza, maana Daddy unaweza, maana Baba unaweza. Ulitendea Elizabeti aliyeitwa tasa, Bwana ukampea mtoto. Ulimtendea Mariamu aliyekuwa bikira, hakuwa amepata mtoto, ukambariki na mtoto. Ulibariki Danieli aliyekuwa hana lake na wa kumtetea, hata akarushwa kwenye tundu la simba, Bwana ulimtetea na ukamtoa akiwa mshindi. Uliwatetea wengi Bwana, uliwapigania wengi Bwana, uliwatendea wengi. Wadada hawa wanakuhitaji, huyu mama anakuhitaji, huyu mzee anakuhitaji, huyu bwana ameomba mume kwa muda mrefu. Ni maombi yangu ya kwamba utamuelekesha, give the direction. Reketaramandaboshe riketerebazakeriarakatebo inamarebo shekerebazakayaranama oh riakabakozeterebarabasherera riketeriaramayandebosherara. Oh, you are miracle working God. Yahweh, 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 Yahweh. Oh, you are Yahweh. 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 Alpha Omega. You are Yahweh. Alpha Omega. You are Yahweh. The creator of all things. The doer of mighty things. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Katika kipindi hicho cha maombi, uko na jambo ungetaka Bwana atende, inua mkono wako mahali uliko.
Hata kama sitakuita mbele, naamini Mungu hutenda, imani hufanya kazi. Na huwa nawaambia ya kwamba imani ndiyo mkono ambao hupokea kutoka kwa Mungu. Imani is the currency that buys in the kingdom. Imani ndiyo pesa ambayo hununua katika ufalme wa kiroho. Imani ndiyo mkono ambao hupokea kutoka kwa Mungu. Nataka uamini Bwana atende na maisha yako katika hili ombi la imani. Baba yetu na Mungu wetu, tazama wapendwa hawa wameinua mikono yao mbele zako, wanapoliitia jina lako Mfalme, wanapoliamini hili neno ambalo Bwana tumenena siku ya leo, ya kwamba inawezekana kwetu pia, iliwezekana kwa wengine, na umetuambia ya kwamba sio kwamba unajaribia mambo nasi, ulitendea wengine, hata nasi una uwezo wa kutenda. Hili ndilo ombi langu kwa unyenyekevu, ya kwamba huyu aliyeinua mkono wake akihitaji uponyaji, Bwana utampea. Huyu aliyeinua mkono wake kwa sababu ya kazi na biashara, Bwana utamfanikisha. Huyu anayeinua mkono wake kwa sababu ya familia yake, kwa sababu ya mume na watoto, Bwana utaingia kwake, utamtendea mema. Huyu ambaye amekuwa katika vikwazo na kulia, Bwana utamnyanyua na kumtia furaha. Huyu pia Bwana ambaye amedhulumiwa haki zake, watu wamekataa na mali yake, watu wamekataa na pesa yake, unatuma mneno kwa wale ambao Bwana ni wako na mali yake wakaachilie kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye ana maswali atamalizia wapi? Bwana mpe njia. Kuna huyu ambaye anaomba promotion, Bwana ni wewe uinua watu wako, inua watu wako katika kazi, inua watu wako kwa biashara, inua watu wako kwa maofisi, inua watu wako katika huduma, inua watu wako na familia za watu wako, ili wengi wakakuabudu. Tunakuamini, tunakupenda, kwa kuwa Bwana unatenda, kwa kuwa Bwana unatenda. Na hata sasa tunaamini umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba pia kuamini. Kanisa tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante. Asante, tunaweza kupata.